Ikiwa huna haya, basi fanya lolote. Haya ni maneno, lakini ni maneno mazito mno. Hili neno ikiwa huna haya fanya lolote ni neno ambalo watu wamelirithi kutoka enzi hizo za mitume hao walotangulia mpaka kuja kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa matakwa, ametupa maamuzi katika maumbile alotuumba. Allah ameturuhusu na ametupa maamuzi. Ndani ya maamuzi haya, endapo utatenda maovu, kakupa maamuzi ya kuamua mwenyewe, lakini kuingia katika moto wa Jahannam. Endapo utatenda mema, kakupa maamuzi ya kuwa umechagua hili ndilo jema, yani akili yako inafahamu kwamba hili zuri na hili baya. Na ndipo pale tunawaambia wale ambao wanaifahamu qadar vibaya na wanaamini madhambi wanayoyatenda ni kuwa ndio hivyo, atake asitake atatenda tu dhambi, ndio imekwisha andikwa, na hakuna kitu kinachoitwa matakwa au mashia au maamuzi. Allah katupa maamuzi. Lau asingelitupa maamuzi, asingekuwa na sababu ya kutuadhibu. Usije ukadhania hapa umeambiwa fanya basi ukaona ufanye. La, hili ni jambo linaonekana ni zito mno. Mwanadamu anahitajika awe na haya, na hasa Muislamu mwenye kuutambua Uislamu na akamwamini ya kuwa Mtume Muhammad kaja kuwafunza watu Uislamu, tabia njema, uzuri wa Uislamu, nini tuamini, nani ambaye atatupa malipo. Kakufunza hivyo. Kama kakufunza, ni lazima uwe na haya. Ukiondokana na haya, maana yake wewe huna imani. Ndio maana kule Mtume Muhammad kaleta neno ambalo linaashiria kwamba kama kweli wewe fanya, hana maana anakuruhusu, anakufanyia tahadi. Tumuonee haya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala madha, kwa kitu gani? Fi awamirihi, tuyafanye yale ambayo katuamrisha, wa fi nawahi, na tuache yale ambayo katukataza. Kijana ambaye kapendwa na almar'atu aljamila, mwanamke mzuri, dhat mansibin, mwanamke ambaye ana uwezo na ana jamal na ana kila kitu, lakini mwanamke yule kampenda si kwa ajili ya Allah na wala si kwa ajili ya yale ambayo Allah kamwamrisha. Kampenda kwa amru min zina, kampenda kwa jambo ambalo la uchafu. Kijana huyo amelubuniwa na pengine mpaka amechukuliwa ameenda mpaka kwenye starehe. Wapo vijana ambao wanaghururika na dunia, wengine wanakataa kuoa kusubiri wanawake wenye uwezo wa wafuge ndani. Usithubutu kabisa na wala usiwe na fikra hizi. Ikitokea bakti katika wale unaowachagua, fala mani lihadha, hakuna ubaya katika hili. Lakini wapo vijana ambao pesa wanazotumia toka baleghe yake ni mama ambaye anamfisidi kijana, anamchafua. Sio kijana anamchafua mama, mama anamchafua kijana, anaondoka naye katika starehe mbalimbali, anamchukua katika mbuga mbalimbali. Lakini wallahi, ewe kijana, kama una msimamo wa sawa na unamtegemea Allah, mwambie fastahyi min nadhri ilahi, ona haya kwa uono atakayekuona Allah. Wa qul laha, mwambie.